Na maeneo sita ya burudani yamefungwa katika kijiji cha Nyihia Wai, wadi ya Ting'ang'a, kaunti ya Kiambu, baada ya kina mama wa kijiji hicho kulalamika kwamba waume zao wametekwa nyara na uraibu wa pombe kiasi cha kushindwa kutekeleza majukumu ya nyumbani. Kina mama hao waliojawa na ghadhabu awali walikuwa wametishia kuteketeza baa za eneo hilo, ila maafisa wa usalama waliingilia kati na kupoesha moto wa hasira kabla ya kutoa mwelekeo mwafaka wa kufunga sehemu hizo za vileo. Mmoja wa wakazi wa eneo hilo, Lucy Njeri, amekiri kuathiriwa pakubwa na uraibu wa pombe kupitia familia yake ambao anadai imejitosa kimasomaso kubugia pombe haramu kupindukia. Waume wa eneo hilo wamedaiwa kulegea katika masuala ya ujamaa na hata baadhi kususia ndoa na majukumu ya uzazi kutokana na uraibu wa pombe. Kamishna wa kaunti Priscilla Mutethia ametoa agizo la polisi kujaribu wawezavyo ili kukomesha unywaji wa pombe kupindukia, ila changamoto iliyopo ni kwamba bado yapo maeneo ya burudani yaliyo wazi.
Vijana unaona mtu ni vijana kama sita saa hii, mtu anakunywa pombe akienda akilala hakuna kuamka. So either wanakunywa wakiwa hawajakula ama tujui kama wanawekewa sumu, wanakunywa pombe ziko na sumu, lakini hii kitu imeleta tatizo kwa hii kijiji yetu.
Madam, ukitembea hii area yote, out of 10 mwenye ako hivi utapata mmoja ama wawili, sababu aliamka hapa akakuja saa 12, amekaa hapa mpaka saa 8 usiku. Akikuja kwa nyumba hata mkono hawezi inua, amelala. Wakati unataka msome kitabu hajiwezi.
Juzi sasa mzee wangu anaenda na mtu na alipigiwa kwa hii kilabu hii. Saa hii hadi kunitafutia unga alipigiwa ha? Ya pili silali na ninakunywaga dawa ya roho. Nikikunywa dawa nakunywaga dawa saa 2. Hii kinanda ikifunguliwa inafungangwa saa 8. Ile nyimbo zinawekwa hata huwezi ukasema ni gani. Sasa ile nyimbo hiyo mama amesema ikitoka hapa hata bwanako akikuja hizo nyimbo ni vile vile nyumba hatulali.
Klabu itafungwa, lakini Kiambu ziziko, Ting'ang'a ziziko. Asipokuwa na self control itakuwa ni Sasa challenge ni kwa sababu nimesikia mkiambiwa hata kuinua mkono hawezi kuinua.
Ni bure.
Kumaanisha hata kujenga taifa hawezi kufanya nini? Sasa wazee, ripoti yenye mmetoa watu wa hapa ni mbaya, si mzuri. So ni nyinyi muamue mkuwe na hiyo self control, wachane na pombe, hata kama ni pombe ikuwe kwa kiasi kidogo, muweze kujenga familia zenyu na muweze kusoma.